Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akitamani sana kiweze kutokea na akimwomba sana Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia ni kutokana na ule utofauti ambao yuko nao yeye na Tanasha Donna Oketch. So Diamond Platnumz ni mtu ambaye anaonekana kabisa kujirudi na kutotaka kabisa any misunderstanding kati yake yeye na Tanasha Donna Oketch, na akionekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wameshachoka vile vitu ambavyo vimekuwa vikiitwa visasi, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli angeweza kufanya chochote kile ambacho kingeweza kuleta sintofahamu, lakini tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wako cool sana na wametulia na hawataki kabisa kusumbuana na mtu yoyote, either katika social media au katika media yoyote ile, wherever the case, iwe television iwe radio, bali Tanasha Donna Oketch ameendelea kuwa mtulivu na kuonekana kwamba ni moja kati ya wanawake ambao ni wastaarabu sana na hawataki bifu na mtu yoyote. So Diamond Platnumz nadhani ameweza kuliona ama ameweza kuona tabia nzuri ya Tanasha Donna Oketch, naye pia hivyo hivyo, hata siku moja Diamond Platnumz hajaweza kuliapply chochote kuhusiana na Tanasha Donna Oketch. So ni kama vile Diamond Platnumz hataki kabisa ugomvi na Tanasha Donna Oketch na kutaka kumaliza tofauti zake yeye na Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakikitamani sana na watu wengi wamekuwa wakipenda sana kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akiact kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kufanya situation yoyote tu ile ili mradi kumbukudhi Tanasha Donna Oketch, lakini kila kitu kilionekana kikiwa tofauti kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa upande wa Tanasha Donna Oketch hata siku moja hajaweza kumwataki, na inaonekana kabisa hawezi kumwataki Tanasha Donna Oketch kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimchukulia Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa aina gani. So tabia za Tanasha Donna Oketch, jinsi alivyo Tanasha Donna Oketch, amekuwa akipata vitu vingi sana, ama amekuwa akipata vitu ambavyo kusema za ukweli amekuwa hapati vitu vibaya sana kutoka kwa mtu yoyote, na mpaka Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimwamini sana Tanasha Donna Oketch na hahitaji kumfanyia malipizi yoyote wala kitu chochote kibaya, kwa sababu situation kama vile ambayo ameweza kupitia ina. So bwana, kama Diamond Platnumz basi ataweza kumaliza tofauti zake yeye na Tanasha Donna Oketch, basi kitakuwa ni bonge moja ya kitu kizuri sana ambacho kila mmoja angetamani kiweze kutokea, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wamekuwa watu fulani ambao wametoka mbali sana. So kila mtu angeweza kupenda situation hiyo hapo iweze kutokea, kwa sababu kila mmoja hataki kuona tena ule ugomvi ambao ulikuwa ukitokea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch basi uendelee kutokea, bali kila mmoja amekuwa akiomba heri ya iwe kati yao Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So kingekuwa kitu kizuri sana kwa fans, lakini pia watu wengi wangefurahi sana kama kweli kitu kama hicho hapo kingeweza kutokea kwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, ili waweze kufikia mwisho ama waweze kufikia usasa wao mwisho na kila kitu kiwe clear. So kila mtu angeweza kutamani sana situation hiyo hapo, na kila mtu amekuwa akiomba sana. So bwana, kila siku tumekuwa tukiona Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye siku zote amekuwa na upendo mkubwa sana. So kitu hicho hapo kimekuwa kikiclear sana pia kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa ama alikuwa na upendo wa dhati sana kwa Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana dhahiri kabisa kwa sababu kila mtu amekuwa akiona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiishi na Diamond Platnumz. Hivyo kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa na mapenzi ya dhati sana kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho kila mmoja amekuwa akivutiwa nacho sana kutokana na yale mapenzi ambayo Diamond Platnumz amekuwa akionyeshewa na Tanasha Donna Oketch, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch kuliko maelezo yote, na watu wengi wakiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ndio mwanamke sahihi ambaye angeweza kuolewa na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kingekuwa situation nzuri sana kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu angekuwa amepata mwanamke wa nguvu kabisa, wala sio mwanamke wa ajabu ajabu kama vile ambavyo watu wangeweza kutegemea. So bwana, Tanasha Donna Oketch kumpenda Diamond Platnumz ni kitu ambacho ni cha kawaida sana, wala sio kitu eti cha kuanza kusema nini sijui nini, kwa sababu kila mmoja lazima ajue tu kwamba situation ambazo ameweza kupitia Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ni situation ambazo wanazijua wao, na wewe kama wewe utaweza kujua tu vitu vya juu juu kutokana na Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, lakini in deep kabisa lazima umwone Tanasha Donna Oketch mwenyewe, aidha kuambie, aidha kudanganye au aidha kufanye nini, lakini at the end of the day ukweli wote lazima atakuwa anaujua yeye tu, wala si mtu mwingine. That why chochote kile kinaweza kuhappen na Tanasha Donna Oketch lazima awe anamkumbuka tu Diamond Platnumz wherever the case, lazima atakumbuka moment, atakumbuka vitu fulani ambavyo vishawahi kutokea pindi ambapo walipokuwa wote. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho hakiwezi kupingika sana, wala eti hauwezi kujaji sana why kiweze kutokea, kwa sababu kila kitu kinajulikana kikiwa wazi na kila mmoja anajua kwamba maisha ni rotation, so kila kitu kinaweza kujirudia na kila kitu kinaweza kuhappen. So bwana, lazima tu kila mtu ajue kwamba lazima tu Tanasha Donna Oketch atakuwa amemisi sana Diamond Platnumz, lakini pia ni vitu ambavyo kusema za ukweli tunaweza kuona kabisa pia Tanasha Donna Oketch anaweza akawa kabisa anamfikiria sana Diamond Platnumz kutokana na vile vitu ambavyo waliweza kufanya before. Kwa hiyo ni ngumu sana eti vikapasi tu na kila mmoja akawa hakumbuki hata kidogo, bali watoto wa kike ni watu wa kukumbuka matukio sana na ni watu ambao sio wa kusahau vile kama watoto wa kiume. So kila mtu amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kukumbuka chochote kile na angeweza kumfikiria Diamond Platnumz pindi ambapo angeweza kukumbuka vitu vizuri ambavyo ameweza kufanyiwa na Diamond Platnumz. Kitu hicho hapo hakinaga ubishi sana wala hakihitaji maelezo mengi sana, kwa sababu kila mmoja nina imani kabisa ameweza kupitia mapenzi na kila mmoja anajua the way mapenzi yako hivyo. Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kushukuru kwa kuweza kufuatilia update zetu, lakini pia kwa sasa hivi ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kutuambia kwamba unafikiria kitu gani, lakini pia naomba utumie lugha ya staha kidogo na pia uweze kutumia lugha rafiki ambayo kila mmoja ataweza kuelewa, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.